Kuna mwanamke fulani kutoka Tanzania ambaye anaitwa Aisha Feruzy ambaye ni Tanzanian model. Alifanya kosa fulani akaongea kauli mbaya kuhusiana na wanawake ambao ni wa Kenya. Akasema ya kwamba anachukia sana wanadada wa Kikenya kwa sababu hawajui kuoga. Hiyo kauli ilifanya Wakenya wengi wakaudhika, hasa Nuru Okanga akiwa ni mmoja wao. Sasa huyu mwanamke ambaye ni Tanzanian model kwa jina nimemtaja anaitwa Aisha Feruzy alipoteza akaunti yake ya TikTok. Sasa ikamlazimu aombe msamaha wa Kenya. Ameandika kauli fulani kwa social media akiomba msamaha Wakenya wamsamehe. Hii ndio kauli yake, amesema hivi: "Jamani ndugu zangu wa Kenya, akina kaka na dada, nawaomba msamaha kwa dhati. Nilikuwa natania tu bila nia yoyote ya kuumiza au kudhalilisha, lakini kwa bahati mbaya maneno yangu yaliwaudhi na kuelekea vibaya, kueleweka nadhani kueleweka vibaya. Kwa hilo naomba msamaha. Kutokana na tukio hilo, nimepoteza akaunti yangu ya TikTok ambayo ilikuwa tegemeo na chanzo changu cha kupata kipato, na bado ninaelekea kushambuliwa na kubezwa mtandaoni. Naomba mnisamehe kwa makosa niliyofanya, sitarudia tena na najifunza kutokana na hili. Aisha Feruzy apologizes to Kenyans." Alisema kuwa anachukia wanadada wa Kikenya hawajui kuoga. Sasa huu ni msamaha wake, na naomba ya kwamba Wakenya tumsamehe. Kila mtu ana makosa, hakuna mtu ambaye ni kamilifu. Kila mtu kosa, kufanya kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Naomba tumsamehe dada yetu kutoka Tanzania. Naitwa Maskini Msomi, hii ni Maskini Msomi TV.